Namusifu mimi. Haleluya.
Kijito.
Bwana, Bwana,
Mimi nizame, mimi nizame, ili nisafishwe, nisafishwe. Damu ya Yesu. Oh.
Bwana, Bwana, mimi nizame humo, nisafishwe.
Bishop Flora Vienda Adwar. Zaidi ya yote nimeokoka, nimekombolewa na damu ya Yesu. Nina mume mmoja, nina watoto watatu ambaye Mungu amenipa. Mtoto wangu wa kwanza ambaye ni msichana ni huyu mahali hapa mbele anayechukua programu hii. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kunibariki na watoto watatu. Na zaidi ya yote kuna zile sura ambazo ziko hapa zinanijua na kuna zile sura ambazo hazinijui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba tulipokuwa katika kanisa la Upendo, kuna wakati mwingine mlisikia kuna mama yuko Uthiru, pale Uthiru Highway. Kwa hivyo huyu ndio mama ambaye mlikuwa mnasikia kuna mama Uthiru alitoka kanisa la Upendo. Nilitoka mwaka 2014 mwezi wa 7 nilikuwa nimetoka katika kanisa la Upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watu wa Mungu, sikutoka kanisa ya kwamba nilikosa, sikutoka kanisani ya kwamba nilikosea ama nilitenda dhambi ama niligeuka agizo la kanisa. Nilitoka kanisani kwa moyo mmoja na upendo mmoja wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa siku moja ilikuwa ni siku ya Labor Day, na hiyo Labor Day tulikuwa tumeitwa kwa mkutano wa public, na nikaweza kutoka nikafika mahali pale, na hiyo meeting ilifanywa. Na wakati huo wale ambao wanakumbuka, mimi nakumbuka vizuri sana. Na wakati mtumishi wa Mungu alisimama, askofu wangu alisimama na jambo la kwanza, ninachukua maua ya kwanza namvalisha mtoto wangu Flora, maua ya kwanza, maua ya pili, maua ya tatu. Alipoenda kwa maua nyingine akamvalisha mke wake maua nyingine, na kisha baadaye kulikuwa na dada anaitwa Karo Adhiambo, naye akaweza kuvalishwa maua mbili ya mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ilipochukua wakati huo, wakati wa mwezi wa sita, mwezi wa tano, wakati wa Labor Day, basi tulipotoka tukirudi katika makanisa zetu, baada ya Labor Day hiyo, baada ya huo mwezi tu, tukaambiwa kwamba tunatakikana Uthiru Kawangware haraka, ambayo ilikuwa ni mwezi wa sita 2014. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nikasema ya kwamba mimi sitapatikana, ni kwa sababu nilikuwa nimepanga huduma, na kawaida ilikuwa tumalize miezi miwili ndiposa kwamba tuweze kuenda mahali pale mkutano wa mission. Na ilipofika wakati huo alituita publicly, na ikaonekana kwamba miezi miwili itaisha, na tulikuwa kwa semina, hakutuambia tunatakikana mwezi wa sita. Nami nikaenda mahali pale nikamwambia, baba, ninaomba samahani, sitakuja. Akaniambia una shughuli gani? Nikamwambia. Akachukua mafuta chupa kubwa sana akanipa, mtoto wangu, nende ufanye kazi ya Mungu. Basi nilijitoa kwa wengine, basi sikuonekana mahali pale mwezi wa sita, na nikafanya kazi ya Mungu vizuri. Nilipomaliza kazi ya Mungu, aliposikia kulikuwa na watu wengi sana mahali pale, basi kama Herode kawaida alifadhaika ndani ya moyo wake. Nilipokaa nikiongoja, akaniambia mwezi wa saba atakuja kunitembelea kanisani Uthiru. Nikajipanga na watumishi wangu mahala hapa. Tena hiyo mwaka 2014 nilipojipanga hiyo mwezi wa saba, ilipofika ya kwamba yeye anakuja.
Kubariki kanisa, ndio siku aliniletea barua ya kwamba Flora, kuanzia leo wewe sio wetu wa upendo tena. Kuanzia leo vitu vyote ulivyo navyo vya upendo naomba uvirejeshe. Nami nikatii maandiko, nami nikanyenyekea, maana mimi ni mama napenda kunyenyekea. Nilikuwa najiita mama wa mdomo, adui wa shetani. Nilipenda kunyenyekea na kuvunjika. Nilipovunjika nilichukua vyote vile alivyokuwa amevisema, nikatamsha, nikatafuta wazee wa kanisa, nikachukua vikete vilivyokuwa navyo, nikachukua spika iliyokuwa nami, jinsi alivyoandika barua langu. Hakuandika barua yangu vibaya akisema nimekukemea, ninakufukuza. Hapana, aliandika vizuri. Kwa dada Flora, nashukuru kwa muda ambaye tumekuwa nawe. Kuanzia leo kanisa la Uthiru si la upendo tena. Ulivyo navyo vya Uthiru naomba uvirejeshe. Na dada Flora, Mungu akubariki unapoendelea safari. Kwa hivyo nashukuru Mungu, safari aliyoibariki niliendelea nayo, sikurudi nyuma. Kwa hivyo mtu wa Mungu, najaribu kusema nini? Na kutoa wewe ambaye uko mahali hapa, huenda una mawazo mengine tofauti. Unasema ni kwa nini imekuwa hivi? Ni kwa nini imepatikana mahali hapa? Wakati huo nikiwa mahali pale kanisani, sikana kwamba nilikuwa mshirika, nilikuja jinsi umeingia, nilikuja tukiwa na kanisa ikianza satellite, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa dada wa kutii, nikaaja nikawa Asha, nikatoka kwa Asha nikaja nikawa evangelist, nikatoka evangelist nikaja nikapewa mama kanisa, kanisa mzima likanichagua, nami nikaja nikakataa, nikaendelea na kazi ya Mungu, nikaja nikapatiwa pasta, nikatoka katika kazi ya upasta. Wakati Mashete Kiweko overseer alikuwa overseer, nami nilikuwa assistant overseer mahali pale. Kwa hivyo nilifanya kazi na moyo mmoja, kwa ukunjufu, kwa imani, kwa kujitolea na kunyenyekea. Zaidi ya wote nawaona hapa walikuwa watoto wangu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wote tuko nao hapa walikuwa watoto wangu wa kiroho. Napowaona hawa dada tulikuwa na wao upendo, walikuwa watoto wangu wa kiroho. Napoona hapa wa mbele walikuwa watoto wangu wa kiroho. Napomwona mali hapa Kanoti alikuwa mtoto wangu wa kiroho. Napofika kwa pasta wangu, wakati walikuwa karani pale Kawangware, leo ni reverendi wangu hapa, alikuwa mtoto wangu wa kiroho. Inamaanisha kwamba nimezaa, inamaanisha kwamba mimi ni mama wa watu. Napoangalia mtumishi Jacqueline, bado alikuwa mtoto wangu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siko mahali pabaya na siwezi kujijuta ama ni kwa nini imepatikana, ni kwa sababu za nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Basi niliheshimu mtumishi wa Mungu na nikanyenyekea na nikakaa na nikajitoa, nikasema ya kwamba amenitoa kanisani, nami nikaambia watoto wa Mungu, nanyi kama mko tayari, wakati wanapomaliza kusoma barua, maana aliyosoma barua wengi tunamjua, wengine mahali hapa mnamjua, maana alikuwa kiongozi mahali hapa Satellite kwa kanisa la Upendo, ambapo sio mwingine tulikuwa tumemzoea kumuita Baba Sunday. Ndiye alisoma barua ya Uthiru, na hata aliposoma hata Kawangware yenyewe Upendo hakumaliza wiki mbili akiwa mahali pale. Ndio nawaambia kwamba madhabahu ya Mungu si ya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja watu watano mahali pale katika madhabahu ya Uthiru. Walisimama watu watano waliokuwa wametumwa na jinsi walivyosoma barua, nami nikamwambia Mungu ya kwamba haya ni madhabahu yaliyoitanishwa na Mungu, sio madhabahu ya mwanamke wala sio madhabahu ya mtu yeyote, ni madhabahu ya Mungu. Hakika kama wewe ni Mungu, nataka ujidhihirishe kwa madhabahu haya. Hakika nilipokuwa nimekaa Uthiru, basi madhabahu yalianza kuzungumza. Wa kwanza akaondoka, wa pili akaondoka, kina Baba Macharia wote wakaenda, mwingine akaenda, akabakia na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mailo, naye alijitokeza ndani ya watu watano, akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, mimi ninakuja kuomba msamaha.
Tumeshurutishwa kwa kitu tusiojua, maana ni madhabahu ya Mungu. Nyumba yangu inavunjika, ninaomba msamaha. Nilimwambia ndugu wa Israeli, mimi niko tayari kukusamea, na nilipomsamea akaniambia, mtumishi wa Mungu, sikai upendo tena, ninaenda kuamua. Basi walitoka na wakaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo linakutoa ndani, mtu wa Mungu. Usije ukaona kwamba nimekuja kubomoa kanisa, usije kuona kwamba nimekuja kuharibu. Kama ni mtoto wa Sunday damu, ni mimi nilikuwa mtoto wake wa tumbo lake wa kwanza kuzaa mtoto wa kiroho. Nilikuwa wa kwanza mahali pale mimi kuzaliwa, nilikuwa wa kwanza kutumika mahali pale kufanya kazi ya Mungu. Wacha wabasi alikuwa ni mtu wa kutoroka, hakukuwa mtu wa kukaa kila wakati, maana wakati unachemuka kazi yake alikuwa anatoroka, lakini nilikuwa ninakaa kama mama na nilikaa kama mama. Nilipobanduka hakuna wakati niliangalia nyuma, nilisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nilisonga mbele na mpaka nikawa askofu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kupata askofu wangu wapendwa, sikuipata askofu kwa rahisi. Nilipata kazi ya askofu kwa machozi na vilio. Nilipata kazi ya askofu kwa shida na mawe, lakini hakuna wakati Bwana aliniwacha. Bwana alisimama na mimi, alinitetea kama mwanamke. Nilipokuwa natafuta baba wa kiroho, nilisema nitaanza wapi kupata baba wa kiroho ambaye alikuwa baba yangu. Nilianza mwendo kutafuta mtumishi wa Mungu ambaye ni ambassador, ambaye ni Harrison Ng'ang'a. Ni ofisi hiyo ni ngumu, ofisi hiyo sio rahisi, ofisi hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini baba alipenya njia. Nikapatana na baba Harrison Ng'ang'a, alikuja akanimwagia mafuta kama askofu Flora Bienda Adwai. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sijakuja mahali hapa mzaha, nimekuja tufanye kazi ya Mungu. Sijakuja mahali hapa kujionyesha, nimekuja kazi ya Mungu ifanyike. Maana yale niliyaona katika huduma, siwezi kuacha Roho wa Mungu hata mmoja apotee, ili kazi ya Mungu ifanyike. Na kuondoa mawazo yako mahali. Nifungulie kitabu cha Nabii Isaya 38. Isaya 38 mlango wa kwanza mpaka 3 tu. Oh my Father, my Redeemer.
Mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayandalalabosi katala bajaka, mayandelele babosi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, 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 Bwana,
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.